Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba. Nishafika hili kanisa. Ndugu zangu wengi ni Wapare na mimi ni Mpare. Na Wapare kwa Usabato tunajuana. Kule kwetu watu hawajui Katoliki au Lutheran, wanasema wa Jumapili au wa Sabato. Nilikuja kujua wa Lutheran na wa Katoliki nikisoma, kumbe hao ndio wa Jumapili. Kwa hiyo kwetu kanisa la Sabato ndio tuna ndugu wengi. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa mwaliko wa kifamilia. Lakini katika familia hiyo Dr. Mshana naomba asimame. Yeye ndio amenialika hapa akiniambia kwa sababu tulishakuja hapa mwanzoni wakati tunatafuta safari ya siasa tukabarikiwa. Kwa hiyo nina wajibu wa kutoa shukrani katika madhabahu haya ambayo amenibariki. Nashukuru sana. Kwa hiyo lakini pia niko na rafiki zangu ambao tumebahatika kupata nafasi katika bunge la Afrika Mashariki. Ninaye kaka yangu Wasira, mtoto wa mzee Wasira, ameniomba niongee naye kwa simu na yeye atoe pledge yake. Halo kaka.
Halo, halo, habari dada mheshimiwa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Watu wanakusikiliza hapa kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunachangia kanisa ambalo kumbe na wewe umelelewa humu.
Mimi nimelelewa na hilo kanisa na nashukuru dada yangu wa Fatma, mbunge mwenzangu wa Afrika Mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, sijaweza kuwepo, nilitamani kuwa na nyinyi, lakini naomba kupitia changizo hili na mimi niweke mkono kwa shilingi milioni 1 kwa kanisa letu la Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kabudi kwa niaba, na mimi pia nachangia milioni 1 kesh taslimu na naomba nikukabidhi. Asanteni sana.
Kumbe wewe ni mwathu na havachi. Na mpare akitoa lazima umpongeze sana. Na havachi.